Zamida. Sawa. Huyu tena mbona Chaku?
Na?
Njoo. Sasa mbona wageni hawajatoa vyombo wameshamaliza kula. Leta maji wanaushi sasa. Zamida. Tena kidogo. Nyosha miguu. Dadako yupo japo?
Nimesikia mlango huko nyuma unaita, unafunguka, atakuwa kaja.
Sawa sawa.
Wageni wamekula?
Na mna wageni hajala, wanaonekana tu mabisho wao.
Kwa nini sasa?
Sijui. Yaani toka niwawekee pale sahani zao. Mimi nilipokuwa chakula changu nakula, wao wamekaa tu wanatazama.
Chaku. Kwa hiyo umepeleka pale chakula kweli watu wakakiangalia hivi hivi?
Chakula? Chakula gani? Toka nilipoweka zile sahani hamna aliyekula. Mimi nilichukua changu chakula nikala na kula, lakini wenyewe wanaona wananitazama tu, wamekaa na sahani zao.
Chakubanga. Si nimekwambia kabisa kila mtu mpelekee sahani.
Ndio nikazipeleka. Si hivi unavyoziona ndivyo nilivyozipeleka.
Na chakula?
Hujasema chakula. Wewe umeniambia nipakue chakula, alafu wageni kila mtu nimpe sahani yake, na sahani ndo hizi unazoziona hivi zilivyo ndivyo nilivyozipeleka.
Aliniambia nipakue chakula eti alafu kila mgeni kila mtu nimpe sahani yake.
Kwa mimi nilimaanisha kwamba sahani yake kila mtu sahani yake anakula sahani mtu.
Mimi sijaelewa hapo sasa. Wewe mbona unataka kunichanganya? Wewe ulimtuma, wewe alikutuma ufanyeje?
Aliniambia nipakue chakula. Lakini wageni kila mtu nimpe sahani yake, si ndio nikawapa sahani kila mtu.
Chakula?
Hajasema chakula, chakula aliniambia tu nipakue.
Ukapakua ukaweka wapi sasa?
Chakula cha kwangu.
Alafu hao wengine?
Shenzi huyu.
Hajasema dada mimi niwape chakula, akasema niwape sahani.
Unaona matatizo, tena una matatizo kabisa.
Angel.
Nakwambia hivi, na humu ndani nimekwambia hivi, kwanza kule nimekwambia humu ndani ukae.
Angel. Mke wangu sikiliza. Wewe ulimwambiaje?
Mimi nilimwambia kwamba hivi, umenielewa? Alete sahani, kila mtu ampatie Sahani yake.
sahani yake. Alafu yeye
apakue cha. Mimi sikumwambia jamani mangu kweli mimi na akili kweli nimwambia kwamba yeye apakue kweli aje akae hapa kweli.
Huyu ni jembe. Sasa katika wafanyakazi hapa tumepata. Sasa Chaku ndio unatakiwa ufanye kazi vizuri sasa. Sasa ndio nilikuwa nataka. Oh, fanya kazi wa kiume wa kiume tulete wa kike. Alafu niambie atoke. Atoki hapa.